Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo natembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote, na acha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele na hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kwenye michezo ya kombe la dunia kuna mchezo wa Brazili dhidi ya South Korea. Mchezo huu Brazili wako nyumbani ambapo wamewakaribisha South Korea ambao wao hivi sasa wapo nyuma kwa mabao 4-1, ambapo ukija ukiangalia mchezo huu Brazil wapo nyumbani na wao wanaongoza mchezo huo, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Junior dakika ya 7 tu ya mchezo ya kipindi cha kwanza, na goli la pili lilifungwa kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa Neymar dakika 13 ya kipindi cha kwanza tu katika mchezo wa siku hii ya leo, na goli la tatu lilifungwa na Richarlison dakika ya 29 ya kipindi cha kwanza, ndipo ambapo bao la tatu lilipata Brazil, na goli la nne lilipatikana kutoka kwa Paqueta dakika ya 36 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Na pia katika kipindi cha pili hawa South Korea wao walipata goli kutoka kwa Paik dakika ya 76 ya mchezo, na mchezo umeweza kuwa hivyo kwa Brazil kuweza kuwa mbele kwa mabao 4-1 dhidi ya South Korea. Na hii ni michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Lakini ukija ukiangalia katika umiliki wa mchezo, ukija ukiangalia kwa Brazil, shot on target ni 9 dhidi ya 6 kwa South Korea, na shot off target ni 5 kwa Brazil dhidi ya 1 kwa South Korea. Block shots, wameblock mpira mmoja Brazil, huku South Korea hawaja block mpira wowote. Lakini pia ukija ukiangalia ball position, ukija ukiangalia Brazil wamemiliki mpira kwa asilimia 55 dhidi ya 45 kwa South Korea. Corner kick ni 4 kwa Brazil na 4 kwa South Korea. Offside, South Korea wameweza kuotea mara 4 huku Brazil hawajaotea. Na ukija ukiangalia faulo ni 3, faulo ni 8 kwa Brazil na 11 kwa South Korea. Na ukija ukiangalia yellow card ni 1 kwa South Korea huku Brazil hawajapata kadi yoyote. Cross ambazo wamepiga Brazil wamepiga cross 9 ambazo zimefika, na huku South Korea wakiwa wamepiga cross 10. Na ukija ukiangalia counter attacks, Brazil wamefanya counter attack 7 katika mchezo wa siku hii ya leo. Na ukija ukiangalia kwa umiliki wa mpira ambao upo kwa Brazil, utatambua kwa Brazil siku ya leo walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo wa michuano hii ya kombe la dunia 2022. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote. Na hivi sasa unaweza ukatufollow pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5. Asante, nikutakie wakati mwema. Ikumbukwe hii ni kombe la dunia mwaka 2022.